Waimarishwa wapendwa, hamjambo? Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Kimanga imeanzishwa mwaka gani? Parokia yenu imeanzishwa mwaka gani?
Imeanzishwa 2014.
Sawa, sio? Pigieni makofi. Hebu salini sala ya matumaini. Ketini, ketini, salini nione mkiwa. Sala ya mapendo. Sala ya matumaini. Sala ya kutubu. Wangapi sasa, usinyoshe mkono kwa uongo. Wangapi mnasali na wazazi wenu nyumbani? Na kama usali usinyoshe, huo mkono utanyauka bure. Sawa. Haya, pigieni makofi yao. Wangapi hawapati fursa ya kusali na wazazi nyumbani? Nyosheni tu, msiogope. Ni wengi au sio wengi? Wengi, eh? Sasa, wazazi wenu ni Wakatoliki au ni Waluteri au ni Waislamu? Wakatoliki wa sampuli gani? Ni Wakatoliki waregevu ete? Na Wakatoliki waambie kama hawako kanisani, mwende mkawaambie kwamba askofu amesema ni tuwaambie mtutendee haki, msali pamoja na sisi na mtufundishe sala, sivyo? Kwa kusali mnatakatifuza familia zenu. Msipende familia zenu ziwe kichaka cha shetani. Sawa? Familia zenu zisiwe kichaka cha nani? Ziwe ni nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Kwa hiyo mwambie baba, baba, nyumba yetu iwe nyumba ya Mungu. Familia yetu iwe familia ya Mungu. Haya, nawashukuru kwa kuwa wa kweli. Nawapongeza kwa kuwa wa kweli. Wapigieni makofi. Amri za Mungu ziko 12. Zitaje.
Hapana, amri za Mungu hazipo 12.
Zipo 10 na ngapi?
Zipo 10.
Zitaje.
Amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mwingine. Ya pili, usitaje bure jina la Mungu wako. Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya nne, waheshimu baba na mama apate miaka mingi na heri duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mali ya mtu mwingine. Ya 10, usitamani mwanamke asiye mke wako.
Haya, sawa. Kuna kanuni ngapi za imani? Simama. Mpe. Kuna kanuni ngapi za imani?
Kuna kanuni
6 au 7?
6.
6. Eti kuna kanuni ngapi za imani? 6 au 7? Mama.
7.
7 kabisa. Kuna kanuni ngapi za imani? 6 au 7?
Kanuni moja.
Moja. Kuna kanuni ngapi za imani? Yule pale. Ah, huyo.
Mbili.
Mbili. Amepata. Kuna kanuni mbili za imani. Kuna kanuni mbili za imani. Ni zipi? Ni zipi? Wewe simama.
Kuna kanuni mbili za imani. Ya kwanza kanuni ya imani, kanuni za mitume, ya kanuni ya mitume ya
Tumia mic.
Kuna kanuni mbili za mitume. Ya kwanza kanuni ya.
Yeah. Mayo.
Kuna kanuni mbili za imani, ya kwanza ya mitume na ya pili ya Nisea.
Ya mitume na ya Nisea. Ya mitume na ya Nisea. Sasa salini kanuni ya mitume wote. Ketini, ketini, salini mkiwa mmeketi. Hapo mmesali kanuni ya mitume au kanuni ya Nisea? Hebu salini ile nyingine.
Sifa za kanisa ni zipi? Wewe.
Sifa za kanisa ziko tatu.
Tatu. Hebu zitaje.
Moja, takatifu; mbili, Katoliki; tatu, la misionari.
Ya gete. Wewe.
Sifa za Katoliki zipo.
Sifa za kanisa.
Sifa za kanisa: moja, takatifu; mbili, Katoliki; tatu, la mitume na misionari.
Wewe.
Sifa la kanisa Katoliki ziko tano. Moja, takatifu la mitume; moja, takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari.
Moja, takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Vema. Biblia ina vitabu vingapi?
Biblia ina vitabu 7.
Saba. Biblia ina vitabu vingapi?
73.
Simama.
73.
73 ambavyo vimegawanyika mara mbili. Fungu la kwanza linaitwaje?
Agano Jipya
Hiyo fungu la kwanza.
na Agano la Kale.
Agano la Kale lina vitabu vingapi?
27.
Kweli. Wewe.
Agano la Kale na vitabu 46.
46. Na Agano Jipya lina vitabu vingapi? Wewe ni Mkatoliki au Mluteri? Muislamu. Unaitwa nani? Sofia. Sofia pia ni Mkatoliki. Ndio.
27.
Sawa. Amepata. Amepata. Mpigeni makofi. Sakramenti ziko 9. Zitaje. Wewe. Huyu ndio.
Sakramenti zipo 7, zipo 9.
Zitaje sasa.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, daraja takatifu au padrisho, upako mtakatifu wa wagonjwa na ndoa.
Vema. Mafuta ya Krisma huwekwa wakfu siku ya Jumatatu ya Pasaka au Jumatano ya Majivu. Mafuta ya Krisma huwekwa wakfu siku ya Jumatatu ya Pasaka au Jumatano ya Majivu.
Jumatano Majivu.
Kweli.
Ijumaa Kuu.
Kweli.
Alhamisi Kuu.
Vema.
Kuwekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu. Amri za Mungu. Hebu hapana, amri za kanisa naomba mziseme. Vema. Kitabu cha mwanzo kabisa katika Biblia kinaitwaje?
Kitabu cha Mwanzo kinaitwa Mwanzo.
Vema. Kitabu cha mwanzo kabisa kinaitwa Mwanzo. Vitabu vitano vya kwanza katika Biblia kwa pamoja vinaitwaje? Wewe.
Vitabu vya hekima.
Kweli. Vitabu vitano vya kwanza katika Biblia kwa pamoja vinaitwaje? Simama.
Vitabu vya sheria.
Sheria ya Ruwai'ch au ya Pengo? Simama.
Vitabu vya sheria vya Mwanzo.
Ah.
Vitabu vya sheria vya Mwanzo.
Vitabu vya askofu.
Vitabu vya sheria vya Musa.
Vitabu vya sheria ya Musa, sio sheria ya askofu. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni mangapi? Wewe. Simama.
7.
Yataje.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Vema. Siku moja mitume walimuona Yesu anasali, wakamuomba awafundishe kusali. Aliwafundisha sala gani?
Sala Baba yetu.
Hebu isali.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Amina. Somo letu la kwanza la leo lilitoka kitabu gani?
Kilitoka kitabu cha Ufalme.
Cha
Ufalme.
Somo letu la kwanza leo limetoka kitabu gani?
Katika kitabu cha Ufalme wa Kwanza.
Kitabu cha kwanza cha Wafalme. Kitabu cha Kwanza ya Wafalme. Katika kitabu hicho tulisikia habari za nabii. Je, ametajwa nabii Isaya au nabii Malaki? Katika somo la leo ametajwa nabii Isaya au nabii Malaki?
Hajataja nabii Isaya wala Malaki, ametaja nabii Eliya.
Ni yupi nabii mkubwa kuliko manabii wote wa Agano la Kale? Ni yupi nabii mkubwa kuliko manabii wote wa Agano la Kale?
Nabii Isaya. Nabii Petro.
Eti ni yupi nabii mkubwa kuliko manabii wote wa Agano la Kale?
Nabii Isaya.
Musa.
Nabii Musa.
Mayo.
Nabii Isaya.
Rudia tena, simama. Simama.
Nabii Eliya.
Rudia tena.
Nabii Eliya.
Vema. Je, ilikuwa lazima kwa Yesu kusali? Ilikuwa lazima kwa Yesu kusali?
Ndiyo.
Kwa nini?
Ilimbidi kusali ili kutufundisha neno la Mungu.
Ilibidi Yesu asali ili kupata baraka na neema. Kusali ili
Yesu alisali kwa sababu sala inaleta mahusiano.
Sala ni mahusiano. Sala ni mawasiliano. Mahusiano, mawasiliano, mafungamano. Sawa? Na Yesu daima Amehusiana na amefungamana na nani? Eti na nani?
Amehusiana na Mwenyezi Mungu.
Vema. Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu? Sikiliza vizuri. Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu?
Bikira Maria sio nafsi.
Bikira Maria ni nafsi,
Sio nafsi.
sio nafsi ya Mungu.
Sio nafsi ya Mungu.
Ngoja ngoja mwingine aboreshe. Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu?
Bikira Maria sio nafsi ya Mungu.
Nafsi ya nani?
Sio nafsi ya Yesu.
Kweli.
Bikira Maria sio nafsi bali ni mama wa Mungu.
Bikira Maria ni nafsi, lakini sio nafsi ya Mungu. Sawa? Sio nafsi ya Mungu. Bikira Maria ni mama wa Mungu. Sawa. Je, nipeni sababu nne. Sababu ngapi? Sababu ngapi? Kwa nini tunamwabudu Bikira Maria? Sikiliza swali vizuri. Sikiliza swali vizuri. Kwa nini tunamwabudu Bikira Maria? Wewe.
Sababu anatufutia dhambi zetu.
Wewe. Kwa nini tunamwabudu Bikira Maria?
Hatumwabudu Bikira Maria bali tunamheshimu.
Wewe. Hatumwabudu bali tuna Siku moja Yesu alienda mlimani kusali. Tarehe 6 ya mwezi huu tuliadhimisha siku ya kung'ara Yesu mlimani, sivyo? Kule mlimani alionekana akiwa na watu wawili. Hao watu ni nani na nani? Hao watu walioonekana wakiwa na yeye kule mlimani ni nani na nani? Wewe.
Ni Isaya na Isa. Nabii Eliya na Nabii Musa.
Vema. Katika Agano la Kale kuna manabii wengi. Nitajieni tu manabii 12. Wangapi? 12.
Nabii Isaya, Nabii Ezekieli, Nabii Yohane, Nabii
Vema. We? Shika hivi, shika hivi.
Nabii Yona, Nabii Obadia,
Obadia, vema.
Nabii Isaya,
Vema.
Nabii Yoeli,
Vema.
Nabii Obadia,
Vema.
Nabii Habakuki,
Vema.
Nabii Malaki,
Vema.
Nabii Amosi,
Vema.
Nabii Hagai,
Vema.
Nabii Sefania,
Vema. Ni kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki? Kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki?
Katekisimu.
Katekisimu. Vema. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lilianzishwa rasmi lini? Wewe.
1990.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa rasmi lini?
1995.
Wewe.
25 mwezi wa 8 mwaka 1996.
Wewe.
Mwaka 1955.
Eh?
1900.
Tisa kabisa. Dar es Salaam. Wewe bwana sogea. Wewe ni Dar es Salaam. Jui.
Kiukweli sijui.
Wale ambao hawajui nyoshe mkono. Haya.
Ilianzishwa mwaka 1953.
Tarehe gani mwezi gani?
Tarehe 25 mwezi wa 8 53.
25 mwezi wa 3
Mwaka
mwaka 1953.
Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka Kwa hiyo jimbo letu kama jimbo kuu lina miaka 70. Na miaka 70. Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam ni nani? Wewe.
Emerald.
Emerald.
Anaitwa Edgar Malanta.
Rudia tena.
Edgar Malanta.
Edgar Maranta. Vema. Sakramenti ya daraja inazo ngazi ngapi? Sakramenti ya daraja inazo ngazi ngapi?
Ina daraja tatu:
Zitaje.
Frateli, Shemasi na upadre.
Frateri, shemasi na upadre. Hongera frateri. Sakramenti ya daraja ina ngazi ngapi?
Sakramenti ya daraja ina ngazi tatu:
Yaani
askofu, upadre na ushemasi.
ushemasi, upadre na askofu. Je, katika sakramenti ya daraja yanatumika mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni? Katika sakramenti ya daraja yanatumika mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni? Wewe. Sikika vizuri. Sema kwa sauti.
Mafuta matakatifu
Ya nani?
ya Krisma.
Mafuta matakatifu ya Krisma. Shemasi huwa anapakwa mafuta ya Krisma kwenye macho au masikio?
Shemasi hapakwi mafuta.
Hapakwi. Vema. Padre anapakwa mafuta ya Krisma kwenye ulimi au kwenye miguu?
Padre hapakwi mafuta kwenye ulimi wala kwenye miguu, anapakwa mafuta kwenye viganja vya mikono.
Pakwa mafuta kwenye viganja vya mikono. Misa inapoongozwa na katekista huitwaje hiyo misa? Misa ikiongozwa na katekista, hiyo misa huitwaje?
Inaitwa ibada.
Misa ikiongozwa na katekista inaitwaje?
So misa.
Inaitwaje sasa?
Hamna misa inayoenda na katekista.
Vema. Kuna misa inayoongozwa na katekista, na shemasi akiongoza misa, hiyo misa huitwaje? Shemasi anapoongoza misa, hiyo misa huitwaje?
Shemasi haongozi misa.
Vema. Je, shemasi anaweza kutoa sakramenti zipi? Shemasi anaweza kutoa sakramenti zipi?
Ekaristi Takatifu. Hawezi kutoa.
Wewe.
Hawezi kutoa sakramenti yoyote.
Wewe.
Shemasi hawezi kutoa sakramenti. Shemasi anaweza kutoa sakramenti ya Ekaristi tu.
Wewe.
Shemasi anaweza kutoa sakramenti ya Ekaristi. Shemasi anaweza kutoa sakramenti ya ubatizo
Na nini tena?
na Ekaristi.
Wagonjwa. Shemasi anaweza kubatiza na kutoa ekaristi kwa wagonjwa. Je, shemasi akiitwa kwa mgonjwa kabla ya kumkomunisha anaweza kumuungamisha? Shemasi akiitwa kwa mgonjwa kabla ya kumkomunisha anaweza kumuungamisha?
Hawezi kumuungamisha.
Ni nani anaungamisha?
Padri.
Padri. Je, askofu anaruhusiwa kuungamisha?
Ndiyo, askofu anaweza kuungamisha.
Vema. Je, mimi mmesikia nani? Mimi katika kipindi cha uhai wangu nitapokea sakramenti ngapi?
Tano. Ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara, kitubio, daraja takatifu. Basi.
Eti nitapokea sakramenti ngapi katika uhai wangu?
Sakramenti sita: sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Upako Mtakatifu, sakramenti ya daraja takatifu.
Unaweza kupokea sakramenti sita: sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa, sakramenti ya ndoa.
Unaweza kupokea sakramenti tano ambazo ni sakramenti ya
Katika maisha yake anaweza kupokea sakramenti sita:
Vipi?
Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upako mtakatifu wa wagonjwa na sakramenti ya daraja takatifu.
Vema.
Zipi ambazo husimika mtu ndani ya kanisa? Ni ndoa na nini na nini tena?
Tatu, ndoa, ubatizo na kipaimara.
Tatu. Kweli.
Ndoa, ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
Ndio.
Ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio.
Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Basi.
Basi, vema. Ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linazo parokia ngapi?
Parokia Kimanga. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 159.
Vema. Tanzania kuna majimbo mangapi?
Tanzania kuna majimbo 7.
Saba kabisa. Eti mama, Tanzania kuna majimbo mangapi? Usahau. Nenda kwa mama wako. Haya, kuna wawata mwingine pale. Huyo hapo, huyo. 9 kabisa. Imekuwa ni zamu hapa. Kwa watu mwaka. Haya, turudi kwa bwana mdogo.
30.
Karibu pale.
37.
34.
Vema. Je, kuna majimbo makuu mangapi? Ukisema idadi yake uyataje na maaskofu wake wakuu.
Majimbo makuu yapo 7.
Yataje.
Songea,
Askofu wake mkuu ni nani?
Mapunda. Nataka kusema
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Yuda Thaddaeus Ruwai'ch. Jimbo Kuu la Songea, Askofu Damian Dallu. Jimbo Kuu la Tabora, Askofu Paulo Rusoka. Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mwanza Renatus Nkwande. Songea. Dar es Salaam, Yuda Thaddaeus Ruwai'ch. Arusha.
Chadema haya
Jimbo Kuu la Mwanza, Renatus Nkwande. Jimbo Kuu la Arusha, Isaac Amani. Jimbo Kuu la Tabora, Paulo Rusoka. Jimbo Kuu la Songea, Fuda Mlamdalu. Jimbo Kuu la Songea, Fuda Mlam.
Yeah.
Fuda.
Sasa huyo ni mara ya kwanza namsikia. Hakuna anayeweza. Nenda yule mwenye shati
Dar es Salaam, Ruwai'ch. Arusha, Isaac Amani.
Haya, mama hapo sasa, mama wa watu
Ruwai'ch, Arusha,
umeisha. Haya mama, pepo mzuri hapa.
Utachemka baba.
Haya, hamlijui kanisa lenu. Haya mama, haya, wewe unajua wewe.
Mimi nafahamu Dar es Salaam.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddeus Ruwai'ch. Jimbo Kuu la Mwanza ni Renatus Nkwande. Jimbo la Tabora ni Paul Rusoka. Songea Damiani Dallu.
Songea Damiani Dada. Jimbo kuu la Dodoma ni Beatus Kinyaiya. Jimbo la Arusha ni Isaac nani Masawe wa jimbo gani? Alafu nani Nyaisonga ni wa jimbo kuu la Mbeya.
Okay, ongea. Unataka kuboresha? Haya. Swali la mwisho, Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Sikiliza vizuri. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Shika.